Mirathi ni mkusanyiko wa mambo yote ambayo mtu anaacha baada ya kufariki, kwa maana ya mali zake, familia yake, na hata taratibu nzima za mazishi yake, kama ana madeni, kama ana utaratibu ambao anataka ufanyike wa mgawanyo wa mali zake baada ya kufariki. Hiyo ndio inaitwa mirathi kwa ujumla. Sasa ifahamike kwamba mtu anapofariki anaacha taratibu zingine zinaendelea. Anaacha namna ya kuzikwa, atazikwa wapi, atazikweje. Kama kuna amebahatika kupata mali, kwa hiyo hizo mali alizopata na amebahatika kuacha familia, au familia wanaweza kuwa wazazi, anaweza kuwa mke au mume, watoto, wanagawanya vipi hizo mali alizoacha? Kama ana madeni, hayo madeni yanalipwa vipi? Sasa huo mtazamo mzima, mfumo mzima wa hayo ndio unaitwa mirathi. Sasa ifahamike, ili mirathi iwe mirathi inahitaji mambo muhimu yafuatayo. Jambo la kwanza, mtu awe amefariki, ndio mirathi inaanzia kwamba mtu afariki. Na jambo la pili, huyo mtu aache vitu ambavyo vinahitaji utaratibu maalum katika kuviendeleza au kuvigawa, na aache familia ya kuweza kuwagawia hao watu. Tumesikia hivi karibuni mwanamuziki wa maarufu wa Congo DRC amefariki, wakasema hakuwa na nyumba, hakuwa na familia, isipokuwa tu alikuwa na mkufu wa dhahabu. Kwa hiyo hata ndugu waliobaki wameenda tu kuchukua mkufu na ndio mirathi yake ikaishia hapo. Sasa kwa sheria zetu, utaratibu wa namna marehemu anaposhughulikiwa baada ya kufariki ni wa kisheria. Jambo hilo ni la kisheria. Ndio maana tumelileta leo kwenye kipindi chetu kizuri cha Sheria ni Mkasi, Ukijikunjua Unakukata, ili kusudi watazamaji wetu muweze kujua hizo taratibu. Na ifahamike katika hatua hii ya awali kabisa kwamba huu utaratibu mzima wa kusimamia mali na madeni ya marehemu hata na mazishi yake umegawanywa kisheria. Kwa sheria zetu umegawanywa katika makundi makubwa matatu. Hayo ni ya kisheria kabisa, na hayo ndo tunayaita mirathi. Kwa hiyo kuna mirathi ya kiserikali ambayo kuna sheria yake maalum inasimamia hiyo mirathi, na kuna mirathi ya kimila, nayo kuna utaratibu wake kabisa wa kusimamia hicho. Lakini kuna mirathi ya Kiislamu. Sasa haya makundi matatu haya niliyoyataja ndio ambayo yanafanya sasa hii sheria za mirathi. Hiyo ni mgawanyo wa kisheria, utaratibu wa kimirathi, na nitafafanua moja baada ya nyingine kadri tunavyoendelea. Lakini ifahamike pia kwamba mtu anapofariki anaweza akafariki akiwa ametamka mwenyewe utaratibu wake baada ya kufariki unakuwaje. Hiyo sasa inaitwa wosia. Mtu akiwa ameweka utaratibu mwenyewe kwamba akifariki mazishi yake yaweje, mali zake zigaweje, hiyo ndio inaitwa wosia, kwamba huyu ameacha wosia. Lakini kuna mirathi ambayo haina wosia, yaani mtu hajaacha utaratibu wote, amefariki tu, mwingine anafariki ghafla, mwingine hata anafariki kwa ugonjwa, lakini hakuacha maelekezo yoyote. Kwa hiyo hiyo mirathi inahesabika mirathi isiyokuwa na wosia. Kwa hiyo ukiacha ule mgawanyo wa mwanzo niliosema wa aina ya mirathi, lakini pia kuna mgawanyo mwingine ambao unahusiana na huyu mtu ameacha utaratibu au hakuacha. Sasa ambaye mtu hakuacha utaratibu ndio tunaita mirathi isiyokuwa na wosia. Na mtu ambaye ameacha utaratibu, hiyo ndio inaitwa mirathi ambayo ina wosia. Sasa katika yale makundi matatu ya mwanzo, ama iwe ya Kiislamu au iwe ya kimila au iwe ya kiserikali, katika yote hayo matatu inaweza ikawa hiyo mirathi ina wosia au isiyokuwa na wosia. Kwa maana hiyo hiyo niliyosema kwamba huyo marehemu ameacha utaratibu namna gani yeye atazikwa, mahali gani azikwe, kwa utaratibu upi, mali zake, madeni yake yashughulikiwe vipi. Hiyo ndio inakuwa ni mtu ambaye ameacha wosia. Ifahamike pia kwa mujibu wa sheria, wosia unaweza ukawa wa maandishi au wa mdomo. Hiyo inakubalika kabisa kisheria. Mtu anaweza akaacha wosia wa maandishi au wa mdomo, nayo inakubalika kabisa. Sasa taratibu za kisheria zikoje? Kwa wosia wa maandishi, sharti kubwa tu ni kwamba lazima huo wosia uwe umeshuhudiwa na watu wawili mashahidi, na katika hao watu wawili mmoja lazima awe ndugu wa huyo anayetoa wosia. Kwa mwingine anaweza akawa tu mtu sio ndugu, lakini mmoja lazima awe ndugu. Huo wosia wa maandishi. Na ukishaandikwa ukashuhudiwa na hao ambao nimesema mashahidi, na ukathibitishwa na mtu ambaye ama ni kamishna wa viapo, basi huo wosia unahesabika halali. Masharti mengine, usiwe unapingana na sheria, usiwe ambao una mambo ambayo yanakiuka labda maadili, ni kinyume cha taratibu za jamii, yale tu mambo ya kawaida ambayo hayaruhusiwi katika sheria isihusishwe humo kwenye wosia. Lakini kama watu ameeleza utaratibu wake wa mazishi, ameeleza utaratibu wake wa mali zinagawanywa vipi, ameeleza mali na ni madeni yanalipwaje, basi huo wosia unakuwa ni halali. Wosia wa mdomo ni yale matamshi au maelekezo anayotoa mtu kabla hajafa, kwamba akishakufa taratibu nzima za kushughulikia mali anazoacha au za kugawanya mambo yote anavyowekea utaratibu, hiyo nayo inaitwa wosia ambao ni wa mdomo au sio wa maandishi. Sasa huu kwa mujibu wa sheria lazima uwe na mashahidi wanne ili uwe halali, kwamba hayo aliyotamka waliosikia akitamka lazima wawe wanne. Hao wanne sheria inasema wawili lazima wawe ndugu wa marehemu. Na ifahamike wazi, hata kuanzia kwa wosia wa maandishi hata huu wa mdomo, hao ndugu tunaosema wasiwe warithi, wawe ndugu wengine tu ambao sio warithi, kwa maana sio wafaidika wa huo wosia. Nafikiri mantiki ya sheria kukataza wafaidika iko wazi. Wafaidika wanaweza wakapotosha kwa faida yao. Sasa mtu anapotaka kutoa wosia wake azingatie hayo, aite mashahidi na katika mashahidi hao akiwa anataka wosia wa kuandika, basi mashahidi wawe wawili, mmoja wao awe ndugu, na katika hao ndugu asiwepo ambaye anakusudia kumrithisha, huyo shahidi hatokubalika. Na huo wosia ambao umeshuhudiwa na mtu ambaye ni mrithi, ukipelekwa kwenye vyombo vya sheria utaonekana ni batili. Sasa eneo hilo naomba liwe wazi kabisa. Kwenye wosia sasa, mambo yapi anaweza mtu kuyaweka? Kwenye wosia, mambo ambayo mtu anaweza kuyaweka akiamua, anaweza kueleza familia yake kwamba yeye kwenye familia yake ana mke au ana wake wangapi, akawataja kwa majina, ana watoto wangapi ambao amejaliwa kuwa nao, Kama ana wazazi anasema kwamba ana wazazi. Kwenye wosia anaweza kueleza ana mali zipi. Kwa hiyo mali zake alizonazo anaweza kuzieleza. Akieleza hizo mali alizonazo, hata na akaunti, mwingine ana akaunti 3, 4, 5. Kwa hiyo kwenye wosia anasema nina akaunti kwenye benki fulani, nina akaunti pia kwenye benki fulani, anazieleza. Baada ya hapo anaweka sasa utaratibu, anatamka kabisa, na sharti kubwa na huwa la muhimu sana kwenye wosia, anasema hili ni tamko langu la mwisho, na kama kuna tamko lingine au wosia mwingine nilitoa nyuma ninaufuta. Kila unapotamka wosia unafuta kama kuna wengine ulishawahi kutoa. Na hapo atasema sasa, labda mimi nikifariki, msimamizi wa shughuli zangu, mali zangu na vyote vinavyonihusu atakuwa fulani. Anateua mtu. Kwa huyo atakayeteuliwa ndo anahesabika sasa ndo msimamizi wa hiyo mirathi, na kitaalamu kwenye wosia anaitwa executor, ndo mtekelezaji wa huo wosia. Anaruhusiwa kisheria mtoa wosia akasema kwenye jambo hili moja atashughulikia fulani, kwenye jambo lingine atashughulikia fulani. Anaruhusiwa kabisa akamteua mtu fulani kwa jambo moja tu, na jambo jingine akateua mtu mwingine, inaruhusiwa pia. Lakini mtoa wosia pia anaweza, ana mali nyingi, lakini akatolea wosia mali moja tu, anaruhusiwa pia kisheria. Sio lazima kwamba ataje kila kitu, anaruhusiwa kabisa. Akishasema sasa msimamizi atakuwa fulani, anatoa sasa na maelekezo. Kama ameamua kutaja mali zake zote, anasema kwamba katika mali zangu hizi fulani atapewa kitu fulani, mali fulani achukue fulani, anataja. Wengine sasa huwa wanaenda mbali zaidi, anaweza akasema mtoto fulani labda nimekorofishana naye asipewe. Kuna wengine wanasema hivyo. Sasa hilo, kama mzazi anakusudia kumnyima mtu ambaye ana haki ya kurithi, lazima atoe sababu zinazokubalika, vinginevyo huo usia wake hautokubalika, ikionekana tu hakutenda haki. Kwa watazamaji, ni vizuri kuwa makini sana mnapotoa usia. Na sababu zinazokubalika kisheria za kumnyima mtoto au mrithi halali, labda aseme alinidharau, akanikana, alinitukana, akanidhalilisha, akanifedhehesha. Mwingine labda alitenda jinai dhidi ya mtoa wosia, hiyo inaweza ikakubalika kwenye wosia. Lakini kama kuna sababu zingine ndogo ndogo, huwa kwenye wosia hazikubaliki. Akishamaliza kueleza hivyo na anasaini kwenye huo wosia wake, kwa maana na mali zake zote na mgawanyo. Kama ana madeni pia kwenye wosia anaweza akasema namna gani yalipwe, au nani asimamie, nani alipe, atalipwa kutoka kwenye mali zipi, anaweza kusema pia. Kwa hiyo baada ya hapo akisaini na mashahidi wanasaini. Ifahamike kwamba mashahidi wa wosia wa maandishi sio lazima wajue kilichoandikwa. Wanachoshuhudia tu kwamba fulani ameandika wosia na walimuona anasaini wosia. Kwa hiyo inawezekana kawa alisainia kwa mbele ya wakili, kwa hiyo wanashuhudia, sio lazima wajue kilichoandikwa. Ila wanachopaswa kujua wale mashahidi, kama wosia ni wa maandishi, umewekwa wapi, na maeneo ambayo wosia wa maandishi unaweza kuwekwa RITA. Ofisi zozote za RITA zinatunza wosia na gharama yao ni kidogo sana. Na sasa hivi kila wilaya ina ofisi ya RITA, yani ofisi ya vizazi na vifo. Ukienda pale mtu anataka kutoa wosia wake, unawekwa, unahifadhiwa. Wale mashahidi wanapaswa kujua kwamba Machibya ameandika wosia, akifariki wanawaambia kwamba kuna wosia pale, ukachukuliwe. Na mara nyingi kama kuna mtu ametajwa ndio msimamizi, ndio ambaye anakwenda kuchukua ule wosia. Kama mule hakutaja msimamizi, basi familia itachagua mtu ambaye atakwenda kuchukua wosia. Na ule wosia mtu akifariki tu, huo unapaswa kusomwa. Kwa nini ni muhimu kusoma? Huenda yule mtu ametoa maelekezo azikwe vipi na azikwe wapi. Kwa ule wosia huo unasoma mtu tu akifariki, ili kuanza sasa katika hatua ya awali kabisa kutekeleza maelekezo ya marehemu. Tumeshawahi kuona wosia zingine mtu anasema hata kwaya gani mwimbie akishafariki, ibada yake, mwili wake wawe kwenye ibada kanisa lipi, wanatoa maelekezo. Kwa hiyo ni muhimu sana wosia kusomwa mara tu baada ya marehemu kufariki. Baada ya hapo ukishasomwa na maelekezo yake yakaanza kufuatwa, ndio hatua sasa za mirathi zinafuata. Sasa hiyo inategemeana na zile aina tatu za mirathi nilizozitaja, kwamba mirathi hiyo ni ya Kiislamu, mirathi hiyo ni ya kimila, ama mirathi hiyo ni ya kiserikali. Sasa hii kipindi kinachofuata ndio tazungumzia sasa haya maeneo matatu, ndio taratibu sasa zinazofuata ni hizo. Kwa kipindi hiki cha leo naomba niishie hapa. Naamini kwa utangulizi huu wa taratibu za mirathi, watazamaji wangu mtakuwa mmepata kitu cha muhimu sana kwenye maisha yenu. Nimezungumza nini maana ya mirathi, nimezungumza aina za mirathi, na nikazungumza hizo aina tatu, na nikasema mirathi inaweza ikawa na wosia au bila wosia, na nimefafanusha sasa wosia unaweza kuwa wa mdomo wa maandishi, na ndipo nimeishia sasa. Wosia wa maandishi unahifadhiwa wapi? Sehemu ya kwanza nimesema RITA, lakini sehemu nyingine inaweza ikahifadhiwa kwa wakili. Kwenye ofisi kama ya kwangu mimi wakili, ninahifadhi wosia pia. Hata benki, kuna watu wengine wanaenda kuhifadhi benki, napo kuna gharama zake, lakini kwenye gharama nafuu ni RITA, na RITA ipo kila ofisi ya mkuu wa wilaya, kuna ofisi za RITA. Asanteni sana, leo tuishie hapa. Karibuni sana kipindi kinachofuata. Sheria ni mkasi, ukijikunjua unakukata.